Coast tuna ugomvi naye. Kwanza tuna bifu nao kuhusu swala la Lameck. Wametuzulumu hela yetu.
Simshamaliza.
Bado. Alafu tuna ugomvi naye, tuliwafunga goli moja wakaongea sana, msemaji wao aliongea sana pamoja na viongozi wao. Ndugu yetu sisi hatumjui. Tawi lilikuwa Mkwakwani, sio Mkwakwani Tanga, lakini sio Coast. Ndio ataijua Simba ni timu ya aina gani.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Coast na Simba kuna vinasaba hapo wanasemaga hii Coast ni kama tawi la Simba.
Coast tangu wazaminiwe na GSM amekuwa adui wa Simba. Umeelewa? Ngoja nikwambie kuna kitu kinaitwa technical grants. Sawa eh? Kuna topic moja kwenye history ukisoma inaitwa neo-colonialism. Umeelewa? Yaani political, socially you are free. You get freedom from politics and what? And social affairs. But economically you are controlled. You are continue to be dominated by another country. Hii ndio nini tunaita nini? Neo-colonialism. Koloni mambo leo. Umeelewa? Yaani masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii, wewe you are free. Watu wanakuachia uhuru wako. Lakini likija swala zima la masuala ya uchumi, wazungu bado wanakuhitaji. Hizi technical aids ndio mimi nafananisha na huyu bwana mkubwa anavyovidhamini vilabu vingine 6 7. Alafu ana timu yake. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa. Mfano goli la 4, wachezaji wa Pamba wamesimama. Wewe mpira sawa, au unasema mpira umetoka. Cheza kwanza, refa hajapiga filimbi, wamesimama wote. Mpaka mpira unaingizwa ndani, wanafunga, kipa ana knowledge juu. Goli alofunga Max Nzengeli, goli kipa anazuga kama anaruka, utafikia anasinzia. Sasa wewe rafiki yangu wewe, alafu unataka kuja kushindana na Simba ambayo inashinda kwa jasho na damu. Si mechi zetu tumeshinda jasho na damu. Ukiangalia Tabora umepigwa goli 3 yani. Kulalamika. Pigwa goli 3 hapo, umepigwa mpira mwingi mno. Ukija Fountain Gate amepigwa chuma 4 na mpira mwingi. Umesikia malalamiko? Kaja Azam kapigwa chuma 2, no malalamiko, malalamiko wanalalamika Yanga. Sio Azam. Azam mwalimu wao kaujiwa anasema kabisa Simba bora. Na Shimuibwe kakili Simba bora. Umeelewa? Kapigwa chuma 3 moja pale nani ule? Eliladi Tripod. Hawakulalamika, ndio kwanza Mabululu anamfuata Kapombe anaenda kumpongeza. Wanawapongeza wachezaji wa Simba. Na mwalimu wao anaenda kumpa anaojiwa anampongeza nani? Fadlu Davids, asema ni mwalimu bora. Huu ndio mpira tunaotaka sisi. Lakini leo mpira kama vile wachezaji wanafungwa wanacheka, kocha anacheka. Sasa kuna nini hapo? Ndio maana nikwambia hizi ni technical aids. Technical grants wale wamezaminiwa. Yule bosi wako shehe utafanyaje sasa? Ukileta ujinga mwakani atuongezi nini? Kwanza picha linaanza, wamepanda daraja tu. Pamba walipopanda daraja walienda wapi? So walikuja Jangwani pale na uongozi wao na wachezaji wao wanakuambia tumekuja kujifunza. Mimi nikastuka nikamwambia wajaja kujifunza, hawa wamekuja kuingia mikataba na GSM. Watu wakaanza kunitukana watu wa Yanga. Wewe nani kwakwambia Pamba hizi kudhamini? Tumekaa wiki moja tunaambiwa bwana tayari Yanga nani GSM na Pamba dam dam. GSM ameongeza nani? Mtoto mwingine wa kambo, mtoto wa 6 huyo. Hatujakaa sana Mashujaa naye kala nini? Kala mkataba naye vile vile. Kwa hiyo tutaona mengi. Umeelewa? Ndio sasa vitu kama hivi ndio tunavita kama technical grants. Ndio wazungu wanavyovitumia katika kututawala kiuchumi nchi yetu kama neo colonialism. Kwa sababu hii, na ndio maana hata FIFA wanazuia hivi vitu. Mdhamini mmoja uwezo ukadhamini vilabu ya 6. Hata kama leo umeshinda kihalali, watu bado tunaweka doubt. Tunaunganisha dot. Umeelewa? Hata kama utapoa faulu ya kihalali bado sisi tutasema hapana. Hata kama kocha nani mwamuzi atakuwa na makosa ya kibinadamu bado watu wataunganisha doti. Umeelewa? Hata kama mchezaji wako atafanya kosa la kibinadamu la kimpira bado tutaunganisha doti. Kwanza picha linaanza, George Mpole anaanzia benchi. Umeelewa? Na yule namba 9 aliyeitwa timu ya taifa kaanzia benchi. Why? Namba 9 wa timu ya taifa ndio top scorer wako anaanzia benchi, anaingia dakika 10 za 15 za mwisho. Mechi kubwa kama ile.
Unahisi nini?
Messi yui.
Umeelewa? Mimi ninapoangalia mpira naangalia vitu vingi. Kwanza naifuatilia timu before mechi. Hii timu kikosi chake kikoje? Inaenda kucheza na timu gani? Katika staili ipi? Na wana vinaswaba gani? Alafu naenda kuangalia mpira, alafu naangalia vile vitu vitatokea. George Mpole nje. Yule Stekato Puskolao nje. Unaenda kucheza na Yanga. Wachezaji wanapalamia palamia ovyo, wewe ushapewa kadi ya njano, bado unaendelea kupalamia palamia watu. Umeelewa? Matokeo yake anapigwa umeme, wanabakia 9. Kichwa kwake kinatakiwa idadi ya goli nyingi. Lakini Mungu amewalani, wameishia 4. Bado tunawadai goli ngapi? 2. Alafu ile kauli yao ya kusema kwamba ukimwona Simba yuko juu anaongoza basi nini? Umeelewa? Basi nini? Unajua kuna nini? Sisi hatujacheza, waiache tayari tushatai mechi. Sisi tuna mechi 4, point 12, goli 10. Wao wana mechi 4, goli ngapi? 8. Tumewazidi goli ngapi? 2. Sisi tuko juu, wao wako wapi? Wao wako chini.
Viti naanza sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo tunacheza mechi ngapi? Ya 5. Tunamtia yule na yule tuna ugomvi naye. Kwanza tunabifu naye, sio ndugu yetu, sisi hatumjui. Tawi lilikuwa Mkwakwani, sio Mkwakwani Tanga, lakini sio Coast. Si umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Coast tuna ugomvi naye. Kwanza tunabifu nao kuhusu swala la Lameck. Wametuzulumu hela yetu.
Simshamaliza.
Bado. Alafu tuna ugomvi naye, tuliwafunga goli moja wakaongea sana, msemaji wao aliongea sana pamoja na viongozi wao. Kesho sasa ndo wataijua Simba ni timu ya aina gani.
Kisasi ni haki.
Kisasi ni alikiswaswa hako. Umeelewa? Kwa hiyo kesho kazi wanayo. Kesho pale tunaanzia goli 3 kwenda juu. Hatuna mzaa kesho.
Kesho mnaweza mkasimama kileleni?
Kesho tunasimama kesho tunachukua ligi yetu shekhe. Anayeongoza sana pointi 13. Kesho tunachukua ligi yetu, no doubt. Umeelewa? Yaani kesho tunakaa wapi?
Kileleni.
Tunakaa kileleni. Si umeelewa?
Unatamba jibi.
Kwa hiyo kesho.
Kosti wako vizuri lakini.
Kosti wako vizuri, sio kwa Simba. Ashapigwa mpaka 8 yule. Tena Kosti ya moto kashapigwa mpaka 8. Kosti ya kina Sopu. Kashapigwa 7 yule. Kashapigwa 3, kashapigwa 4, kashapigwa 5.
Kibonde.
Sisi hatuna wasiwasi. Umeelewa?
Amwazi ushindi.
Kesho tunajua tunacheza na timu nyingine ya nini? Tunacheza na timu nyingine ya GSM. Na ukicheza na timu iliyodhaminiwa na GSM maana yake unacheza na Yanga.
Mbona Yanga akishinda hizi za GSM zinaibuka GB?
Hapana. Tunazungumza uhalisia. Kwani wewe mechi hujaiangalia shehe? Wewe hujaiangalia? Haya, achana na huo GSM. Hata ule ushindi wao wa jinsi walivyoupata. Kwa nini mashabiki wao hawana furaha? Wamenyongea pale uwanjani. Ndio shamla shamla ya Yanga ile. Huku kwenye vibanda umiza wako hoi, hawaeleweki. Umeelewa?
Wanashinda
Sio mimi, mashabiki wao wenyewe wanakuambia timu hii itatuua mwaka huu. Pacome ndo huyu. Chama ndo yule alotarajia kwa Chama ndo kile. Chama sasa hivi mechi 4 no goal no assist. Ndo kawaida ya Chama. Chama anaweza akacheza mechi 4 bila assist. Chama ameshaisha, hamna Chama hapo. Dube mechi ya 4 no goal. Leo yeye na kipa katoa mpira nje.
bado na pressure.
Kurujuani za Azam zinafanya kazi. Naam.
Sio za Magoma.
Kurujuani za Azam zinafanya kazi. Na mzee Magoma waende wakamombe msamaha na Manara waende wakamombe msamaha. Instead of otherwise they going to cry on the dry pot. Umeelewa? Wataenda kulia kwenye chungu kikavu. Wakamombe msamaha Magoma mwenye timu yake na wakamombe msamaha nani? Manara.
Manara anaombwaje msamaha?
Kazi wanayo.
Kakosa nini?
Manara ustazi yule. Ustazi yule. Manara kaondoka Simba, kaondoka na makombe yake. Kaenda Yanga, kaenda na makombe. Sasa hivi Yanga wamemdimua, anaondoka na makombe yake. Biashara imeisha bwana.
Unahisi Manara kuna kitu ambacho special nacho?
Yule kuna watu wana makarama. Kuna watu wana makarama, hiyo ipo hata kwenye dini. Kuna watu wana makarama, akikwambia kitu ujue lazima kiwe.
Jibi, kesho unatamani kuona kocha anaanza na kikosi gani kwa kikosi hiki kipana ambacho Simba mnatamba nacho?
Kikosi kilichoanza na Dodoma kesho natarajia nikione, lazima tucheze na double striker. Umeelewa? Lazima tucheze na double striker. Kesho tunahitaji goli nyingi. Umeelewa? Jamaa wamesogea sogea wazee wa kijani na njano. Umeelewa? Zibakia goli 2, kwa lazima ziongezeke pale 4 zingine.
Ziwe sita. Yaani sisi tunawekea mzigo. Tunawekea mzigo ili wafarakane, si unaona? Yaani kinachoumiza wao Simba mbona ana goli nyingi afu sisi tuna goli chache. Kwa hiyo mashabiki wao hata Yanga akishinda goli mbili kimpira lakini bado stili wanakuwa na masononeko kama wale wameshinda 4 walitaka 7 si 6. Yanga washawahi kumfunga 6 nani kwenye ligi hii?
Hawaridhiki.
Misimu hii yote 7 Yanga bora hajawahi kumfunga mtu 6. Umeelewa? Wao wanaishia 5. Sasa wewe leo unataka mfunge 6, atamfunga nani 6? Ligi ngumu hii. Wala watoto leo wasingepoa kadi zisingeingia chuma 4 pa. Walikuwa washawadhibiti vizuri tu Yanga. Baada ya kupungua sasa na mwalimu wao inaonekana format na wale wachezaji ni wadogo, hawawezi kucheza kwa mifumo sawa ya kudefense. Wakawa wanaenda tu. Yaani wewe mko 9 afu bado juu juu unaacha watu watatu. Katikati unaweka viungo wawili. Unacheza na timu kama Yanga. Kwa hiyo kufungwa wamejitakia wenyewe.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo hapo kesho?
Twendeni kesho mkaone burudani. Twendeni tukamuone Mpanzu kesho anavyosalimia mashabiki wake. Twendeni mkamuone Ateba ana hasira za kutosha. Twende ukamuone mtoto Mutale, Joshua Mutale ana hasira kwa sababu ameshakaa benchi mechi moja akashafugwa sumu kama kobra. Kesho twende ukaione SGR inavyofanya kazi. Na tayari kashaambiwa umemwona Mpanzu yule. Sasa wewe legea legea uone sasa tende kesho. Kesho ndo kazi rasmi anaianza kesho Joshua Mutale. Kwa sababu anajua nje kuna chuma kinasubiria namba.
Kagoma.
Kesho njoo muone Kibu Dennis, anajua kuna nani? Kuna Mpanzu yuko nje. Yaani wachezaji wa Simba si tuna boost. Ina maana Mpanzu kaja kuwa boost wachezaji wa Simba. Na chuma keshaanza mazoezi. Baba hatari.
Unatamba mzee.
Hatari sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.